Shalom shalom watu wa Mungu. Leo naitwa Apostle Johannes. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni cha msingi kukielewa linapokuja swala la kumtukuza Mungu, kumtafuta Mungu, lakini pia kufuatilia mafundisho yake. Kuna mamilioni ya watumishi na mamilioni ya waumini wengi duniani leo wanajipangia maneno ya kuongeza kwenye maandiko, wanajipangia maneno ya kupunguza. Kuna mengine hawafundishi ya msingi na wanafundisha yale ambayo yanawapa maslahi. Sasa Mungu anasemaje kwenye kitabu cha Ufunuo 22:18? Maandiko anasema hivi kwamba namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo Mungu anachohitaji unapomshuhudia, shuhudia ile kweli. Unapomshuhudia, simama katika misingi ile ile, usipunguze neno wala kuongeza neno. Kuna mamilioni ya watu ni watumishi kwa sababu ya kuhitaji kujaza matumbo yao, kuhitaji kujaza magara yao, wakihisi kama kuna vitu wataondoka navyo baada ya kuondoka duniani. Wako tayari kuchakachua maandiko ili kusudi kuwatengenezea watu hofu ili wapate wao maslahi na kitu wanachokihitaji. Maisha na safari yako, usipojua ukweli ukaanza kufuatilia maandiko na kujua siri, moja kwa moja utaendeshwa kama gari bovu hapa duniani. Maana hukumu haitoacha kutokea kwako eti kwa sababu hukujua. Maana maandiko anasema hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Na Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kwa kutoelewa maandiko, kwa kutotaka kujifunza kuyaelewa, ina maana hiyo ni hukumu tosha kwenye maisha yako. Leo usipoanza kusoma Biblia, leo usipoanza kufuatilia mafundisho sahihi, leo usipotafuta kuzijua siri za maandiko, kuna mambo utaelezwa na watumishi kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Kuna maneno mengine watayaficha wasikufunulie, na mwisho wa mwisho utakuja kuangamia duniani. Nataka nikuulize kwenye madhabahu yako, ni lini uliwahi kufundishwa neno kutoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 kwamba dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa? Ni lini kwenye maandiko matakatifu ulishawahi kufunuliwa kwenye Yohana 1:1 mpaka 19 kwamba Mungu hafurahishwi na sadaka na dhabihu na nyimbo wala ibada, bali anafurahishwa na mtu mwenye moyo uliopondeka na kuvunjika, mtu anayetenda haki na kuiacha dhambi na kuacha matendo mabaya, ili ndipo asamehewe dhambi zake zote na kuponywa, ili akikubali na kutii aokolewe, asipokubali na kutii aje kuangamizwa. Kwa usihisi sadaka zako zitakuokoa siku ya mwisho. Usihisi kasi yako ya kwenda kanisani itakuokoa siku ya mwisho. Usihisi kwamba ni kwa sababu wewe ni mwinjilisti au ni mtumishi, basi hiyo ndo tiketi yako ya kuingia mbinguni. Ila matendo yako yakiwa mfu, na maisha yako yatakuwa mafu mbele ya Mungu. Kuna watu wengi duniani hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani, wanahisi neema na imani vitatuongoza tu kutusamehe na kutuweka mbinguni, na huku matendo yetu ni machafu, tunaendekeza uzinzi, tunaendekeza uasherati, tunaendekeza mambo machafu. Hapo unajidanganya. Maandiko anasemaje? Kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12, maandiko anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao, sawasawa na matendo yao, sawasawa na matendo yao. Mimi na wewe leo nataka tutafakari juu ya maisha yetu. Matendo yetu ni ya matendo ya aina gani? Yanamtukuza Mungu wa mbinguni kwa namna gani? Yanamtukuza Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna gani? Matendo yako yakiwa mfu, maisha yako umesha yachinjilia mbali. Matendo yako yakiwa mema ya kumtukuza Yesu Kristo, ndiyo matendo yenye upendo yanayotakikana hapa duniani.
Nataka nikuulize rafiki yangu, wewe future maisha yako umeitengeneza kwenye misingi ipi? Je, ni lini utaanza kubadili maisha yako ili kumwelekea Yesu Kristo aliye hai, ili utembee katika utukufu wa Yesu Kristo? Nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza popote pale ulipo, anza kubadilisha maisha yako, matendo yako, hatua zako na njia zako. Usipoweza kusimama katika misingi yenye kumtukuza Mungu, baadaye kitakuja kuwepo kilio na kusaga meno. Kama zinaa umefanya sana, uchawi umefanya sana, uongo umedanganya sana, kuabudu sanamu umeabudu sana, kumtegemea shetani umemtegemea sana kwa muda mrefu. Lakini hayo yote yatakufikisha wapi? Kumbuka, kila neno, kila wazo, kila tendo la mwanadamu litatolewa hesabu. Usipobadilika leo ukahisi Mungu hakuoni, Mungu hakuangalii, unafanya vitu, unaficha wanadamu, Mungu yeye yuko mahali popote na jicho lake lipo linakuchunguza kukuhukumu baadaye. Usije ukafanya mambo ya ajabu ukihisi Mungu hakuoni. Wanadamu wanaweza wasikuone, lakini Mungu yuko kila mahali na jicho lake linaangaza kila mahali. Badilisha matendo yako rafiki yangu. Badilisha nia yako, mawazo yako, hisia zako. Zimwelekee Yesu aliye hai na fanya mambo yanayompendeza, na hapo ndipo utakuwa salama wewe na uzao wako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.